Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, hii ni sehemu pekee ambayo unapata zile interview konki na mazagazaga mengine ambayo yanahusisha moja kwa moja industry hii ya Buja Flavor. Hapa ni 100% muziki wa Burundi. Mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya kituo chetu hiki, na nikukaribishe kabisa katika exclusive interview ambayo nakwenda kuifanya na mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Achillian, mmoja kati ya wasanii ambao kiukweli wanazidi kukua, maana mwaka hadi mwaka anakuwa ni Achillian mwingine kabisa ambaye anakwenda kuzaliwa. E bana Achillian, mambo vipi?
Safi Platform Show, safi Vano mtangazaji, inakuaje?
Muda mrefu kidogo.
Kukutana tena ndo kitu kizuri, inakuaje?
Baba, naona kama uko chimbo siku hizi hauonekani sana.
Nipo kwanza hapa hapa Bujumbura kufanya kazi, na kama nilikuwa sijaonekana, unajua tena kijana mpambanaji, naomba atafute sehemu ambapo naona kwamba kuna mbolea.
Hivi nje ya muziki kuna kazi nyingine ambayo unaifanya?
Ndio mimi ni mfanya biashara, nauza vitu, bidhaa tofauti tofauti. Yeah.
Okay. Bana, nikupe hongera zako kwa sababu kazi nyingi ambazo unazifanya kwa sasa hivi zinaonekana, watu tunaona kile ambacho unakifanya, collab ambazo unazifanya, tumeona collab ambayo umefanya na The Mafik kidogo iko vizuri, na nyimbo ambazo sasa hivi unakwenda kuziachia kupitia hii EP yako, kwa kweli nikupe pongezi zangu kwanza.
Kweli asante sana. Unajua watu ambao wana uelewa wa mziki alafu wakikuambia kwamba hongera, inaonekana ni kweli una kazi ambao ni tofauti na watu wengine. Nashukuru, najua mengi mazuri yapo.
Okay.
Tutaendelea kuwa.
Hivi hii EP yako ya Blue Sky inapatikana vipi kwani?
Blue Sky kwanza nimeiachia Boomplay Music, nikaiachia pia YouTube na ziko zingine platform tofauti tofauti. Malengo ya kufanya EP ilikuwa ni kuacha zawadi kwa mwezi wa pili ambao ulikuwa unajulikana kwamba mwezi wa wapenda nao. Niliona kama mimi naitwa kila siku Sugar Boy the Romantic, kwa nini nisiachie nyimbo ambazo zitakaa zinaliwaza, zinaleta faraja, pia ni nyimbo ambazo zitakuwa zinaleta challenge kwa muziki wetu wa nyumbani. Mashairi ambayo hajawahi kutokea, ndio maana nikaona ni balance. Nikachia title kama mtachana tu, kwa raha, impossible, nimekuzoea, mtarajiwa. Naona kwamba kwenye mapenzi kuna vitu vingi na hivyo vitu inabidi kuvionesha kwenye uelewa wake. Tunapopenda tupaswi tu kupenda mwezi wa pili, wengine hawatokagi, wanakuwa nasubiri mpaka le 14 février, hiyo Saint Valentin ndo watoke. Inakuwa kwamba upendo upo popote, ndio maana nikaipa kwanza jina ya Blue Sky, na nikaona kwamba Blue Ciel. Jinsi unakuwa unatoka nje unakuwa unaona mawingu kwa sehemu yote, na tunapopenda tuwe na hiyo hulka ya kufanya mapenzi yetu yaonekane wakati wowote, sio tu mwezi wa pili.
Okay. Na story nzima kwa wale ambao hawajafuata, yani hawajakwenda kusikiliza EP yako, hivi story yake iko vipi?
Mtarajiwa kwanza ni wimbo ambao ulikuwa unanitouch, ni wa kila bachelor au kila mtu ambaye ameshaingia kwenye mahusiano. Ni kwamba ni nyimbo ambayo I exclude gender, kila mtu yeyote anapaswa kusikiliza. Kila mtu anakuwa na hiyo tamaa ya kuwa na mtu ambaye anayempenda, mtu ambaye yupo sahihi, anaendana na yeye. Kila ndege hutua kwenye mti upendao. Sasa ule mti ambao upo sahihi. Sasa kila mtu anakuwa anajikuta unampenda mtu ambaye hamna naye malengo. Wengi wanaoana hawapendani na wengi wanaopendana hawaoani. Ndio inakuwa inatokea. Ni vizuri sana umpate mtarajiwa ambaye yuko fresh sana. So kwa mimi kijana ambaye nipo single bado, nilikuwa nafikiria kila siku ni siku gani nitampata mtu ili nisiwe nachezea wasichana wa watu au wale wengine wasiwe wanachezea muda wangu bure. Nikutana na mtu sahihi na tuende kwenye relationship. Impossible ilikuwa ni nyimbo ambayo nimefanya iwe kama ni suluhisho kwa watu ambao wanakoseana kwenye mapenzi, vitu vinatokea, umombe mtu msamaha. Ni njia pekee ya kumwomba mtu msamaha, naona ni kupitia wimbo Impossible. Ukisikiliza kuna vitu vingi utajifunza.
Pata madini pale.
Kuna Nimekuzoea ilikuwa ni declaration ya ndoa, ni wimbo ambao nimeufanya kwa Picture Revolution. Nimekuzoea ni mtindo wa zouk ambao unafasiria hisia za mapenzi kivyangu mimi. Kwa hiyo ukitaka kuelewa upendo ni nini, fasiria ni usikilize Nimekuzoea. Kwa raha zetu vile vile, na mtaachana tu, nimeleta challenge kidogo.
Kidogo ni hata mimi niweza kufuatilia ngoma na baadhi ya comment za watu namna walivyokuwa wanazungumza. Wakipindi hata bado haujaiachia ngoma, watu ilisemekana vitu vingi sana watu walizungumza.
Ndio Kwa sababu nimechange kwanza style ambazo nazoea kunifanya, nikaenda fanya hizi maraga. Kwanza ujumbe mkubwa tusiegemee tu hiyo mtaachana tu. Ujumbe kubwa ni kwamba unapompenda mtu umpende leo kama kesho akupo, maana mtaachana. Sasa kabla mjaachana, hakikisha umependwa na ukapenda. Ni kama umependa pendeka. Ndio ujumbe mkubwa ambao nimetaka watu.
Yaani kama umependa pendeka.
Yaani wamekupenda na wewe upendeke, usiwe sasa kwa matawi ya juu. Wamekupenda tulia. Mtaachana, na uprofite upendo wako wakati bado unao.
Okay.
Ndio.
Bana, na vipi feedback ambazo unazipata sasa hivi ziko vipi?
Kwanza ndawashukuru producers ambao wamenisaidia, ndugu zangu hapa Burundi, nikianzia Bedi Best ambaye tumefanya Impossible na Kwa Raha, na ni producer ambaye nipo naye karibu. Niseme sio kwa sababu na mashairi mazuri au na uimbaji ambao watu wanauelewa, ila kwa sababu producers pia nao wamenielewa na kufanikisha kazi zifikie hapo. Niwashukuru kwanza Bedi Best, pia nimshukuru Pitch and Revolution ambaye pia amenikubali na madhaifu yangu tukafikia kufanya hiyo kazi. Kusema kweli, kufanya EP afu upate results ambazo ziko positive. Kuna wengine wasanii wakubwa tunaelewa hapa East Africa wamefanya ma EP, unakuja kujikuta nyimbo ambazo zimesikika ni kama nyimbo moja, nyimbo mbili, ila sio kujisifu. Kila mtu kwenye EP yangu alikuwa na mtazamo wake. Napenda nimtarajiwa, napenda nimekuzoea, napenda Impossible. Mwingine ananiambia mimi kwa raha usikose kutoa video. Ni kwamba kila mtu amejiappropriate nyimbo yake. Ni kwamba nimefaulu kuongea ukweli, sababu kila mtu anasema hii umeniimbia mimi, hii umeniimbia mimi. Na mimi kama msanii kioo cha jamii naona kwamba hapo ndeza kwa hata na which this. Yeah.
Na matokeo lakini ni mazuri kwa kile ambacho mlikiinvest, nadhani kama hakijarudi chote huenda labda nusu imerudi.
Namshukuru Mungu kwanza kwa sababu kwanza wimbo Nimekuzoea umechaguliwa Boomplay kama wimbo wa wiki. Hichi kitu ilikuwa kama ni dream kwangu. Huo mwezi wa pili ulikuwa miongoni mwa nyimbo kubwa kubwa hapo Tanzania. Na kama wimbo wangu mimi kijana kutokea East Burundi uchaguliwe track nyimbo 6 bora za mwezi. Na matokeo yalikuwa mazuri, Boomplay watu wamefuatilia sana, YouTube haijawa hivyo sababu nimetoa tu hojo najua hivyo hivyo tena. Spotify namshukuru Mungu tumepata streamings ambazo kutokana na jina kwanza ambayo ngali dogo, ukienda kilo 17 kilo 20 kwa wimbo ni kitu kizuri. Boomplay pia uende zaidi ya kilo 46 hivi kwende hivi tunaenda 56 hivi, naona kwamba watu wamependa, watu wa nchi mbalimbali wanapenda. Kuingia kwenye ma trending songs, hata kuingia hata Malawi, hiyo Boomplay ya Malawi watu walikuwa wanafuatilia sana. Ni kumshukuru Mungu, kushukuru watangazaji, pia mashabiki ambao walionyesha mkono wao na moyo wa upendo.
Bana, tuzungumzie kwa kidogo, kuna watu ambao walikuwa wanauliza, tunakurudisha nyuma kidogo samani. Kwenye wimbo wako ambao ulifanya na The Mafik, kuna tatizo kidogo ambalo lilitokea, changamoto niseme, Hamadai hajatokea kwenye video.
Ndio. Ndio.
Watu wakawa wanajiuliza bana, ilikuwaje mpaka jamaa hajatokea, mlizinguana au ni kundi tu wao walizinguana baadaye ikakukosti wewe?
Kitu ambacho mimi nilikuwa sijajua ni kwamba nilipofika February wa mwaka 2020 Tanzania, nimewakutaga wapo wote bado wanaimba na tukaimba wote. Nikaomba nirudie sababu nilivyosikia kwamba kuna kuwa mambo ya corona mwezi wa 4. Nikarudi kwanza Burundi, kwa tujafanya video. Nilivyorudigi sasa mwezi wa 11 hivi nikakuta vitu havipo jinsi nilikuwa na viseti. Ni kwamba hawapo tena pamoja, ni kama wamevunjika. Kwa hiyo kuwakusanyisha tena kwa pamoja ilikuwa ni difficult. Hicho kitu nilikuwa sijakiongelea hata kwenye interview zingine zingine, sababu walikuwa hawajaweka official kwamba hawapo pamoja. Hamadai nimemwambiaga, akaniambia bana, ndugu yangu nitakuwa kwenye clip yako sababu nimeonyesha upendo wangu kwa kwanza kwenye video, lakini kuna kilio, ni kama kuna msiba. Huo msiba inabidi kwanza mimi nihudhurie. Sasa unajua mambo yangu pia, nilikuwa na tenali yangu ilikuwa inaanza kuexpire, visa yangu inaanza kuexpire, ikaomba nirudi haraka haraka. Yeye zile settings zake nilikuwa naongea na msafiri atazifanya baadaye. Sasa muda wangu ulikuwa ni mdogo sana, kwamba kama hajatokea, mimi nimshukuru Mungu kwa kila kitu, sababu kila kitu kwenye maisha ya binadamu inakuwa inaleta mafanikio mazuri kama utakuwa una depend tu kwanza na muda mzuri.
Okay.
Ni kwamba nikubaliane na hicho kitu.
Okay.
Ndio.
Lakini sasa hivi mawasiliano mnawasiliana tu bila tatizo.
Labda Hamadai naongea naye sana Insta, Rhino King naongea naye sana. Kwanza hapa nyuma nyuma alikuwa Kongo, alikuwa anafanya concert, nikaongea naye tukakutana pia. Mahusiano mazuri ndo utajiri wangu, ninajivunia kwa sababu ni watu ambao wamenikubali na waendelea kunisupport hadi sasa.
Okay. Bana, Achillian ukiachilia mbali ngoma anazozitoa nzuri, matokeo ambayo anayapata mazuri, ni kitu gani kingine ambacho wewe kama wewe unajivunia kama Achillian?
Na mimi najivunia watu.
Watu ambao ni management.
Imagine no, management ni mimi sababu mimi ndo nawaongoza.
Okay.
Na najivunia watu. Imagine mtu kama Vano mtangazaji akaja na nyumba kubwa Platform Show nyumbani, akanikuta studio just tufanye interview. Naona kwamba ana moyo wa kusupport. Kukiwa watu wengi ambao wana moyo, mimi naona kwamba kwangu ni utajiri mkubwa sana. Ungebeba kila kitu, beba hata kipaji waniachie tu hao watu. Itakuwa ni kitu kizuri. Nawashukuru pia hata watu wote ambao wananisikiliza, wanaonisupport, huo ni utajiri wangu.
Okay. Na waambie mashabiki zako ambao sasa hivi wanatufuatilia, wapi wanapata nani EP waweze kuisikiliza kwa mara nyingine. Kwa wale ambao bado hawajasikiliza, tunapata wapi hizo nyimbo na baadaye unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Nipo Facebook, platform ambayo réseau social ambayo iko kwa watu wengi sana. Napatikana kwa jina la Achillian, page yangu utaipata hapo. Kwa neema ya Mungu tupo verified. Nipo pia YouTube, naachia video zangu, ni video zote ukitaka kuzifuata nenda YouTube. Pia uende Boomplay Music kwa audio, sababu Boomplay Music inalipa, na kwa msanii wa East Africa, ndugu zangu wote ambao wanatumia simu zozote kwanza za Tecno, utakuta hiyo application ipo ndani. Napatikana pia Instagram kwa hiyo jina Achillian. Watu wa Ulaya na watu wa mbali, watu ambao wanazoea kununua mziki, twende Deezer, yani Deezer, twende iTunes, twende Spotify, utapata Achillian.
Okay.
Lengo moja ni kusubscribe, unaacha streaming yako, unanunua ili tuende na kuza kipato. Tumefanya video kali, kesho tufanye video kali zaidi. Kama we shabiki utaelewa kwamba ndo boss na unapaswa kuinvest uwezo na hela yako kwenye muziki.
Okay. Bana, changamoto ambazo unakubaliana nazo sasa hivi ni zipi?
Hiyo mimi sijui, changamoto haichukui muda mwingi kwenye maisha yangu, sababu kukubaliwa na kutokukubaliwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa kukua kwenye jamii. Kuna muda naboeka sana mtu anaposhindwa kunielewa, afu sawa. Anashindwa kunielewa kwa nini, lakini ila namshukuru Mungu kwa kila kitu. Ndio.
Vipi mapenzi ya kusumbua?
Mapenzi kwanza mimi sipi muda mwingi sana kwenye maisha yangu. Ni kijana mpambanaji tu ambaye natafuta riski kupitia muziki, na kitu anachokitaka zaidi apart from mapenzi ni kueleweka na watu na watu waoneshe mkono wa support kwangu.
Au unasubiri mpaka siku ambayo utasema ba mimi naoa ndio watu watajua bana Achillian anaoa? Sasa hivi tupo tupo tu.
Tunamtafuta mtarajiwa, akipatikana tutawaweka official.
Okay. Bana, kitu gani ambacho sijauliza ambacho unahisi kiende kwa mashabiki?
Umeuliza yote mazuri. That's
Niambie bana, usiogope, bana, usiogope.
mimi sio sana mbona ningetegemea wewe kuniuliza kuhusu Seje Music kwa sababu watu hawaelewi.
Okay.
Ni kwamba ni Secours à la Jeunesse, ni mawazo ambayo nimefikiri kwamba vijana wakiwa na talent na wakiinuliwa wanapaswa kuleta mabadiliko kwenye nchi na kwenye jamii kwa jumla. Seje Music ni organization ambayo ni mawazo yangu, na waalika watu wote waje ndani, sababu watu wakiwekeza kwa vijana watakuwa wanaleta utajiri mkubwa sana.
Na Seje Music inafanya kazi vipi?
Tunajihusisha na mambo ya muziki, yani Secours à la Jeunesse na vipaji vingine vyote.
Okay, vingine kama vipi vipaji vingine?
Vipaji vingine vyote, uchoraji, comedy, ukiona tu kijana na upaji, una kipaji, yani Seje Music tuna entertain zile relationship, yani tuwafanye vipaji viwe, tuvifanye vipaji viwe ajira kwa kila yeyote ambaye ana kitu cha kuchangia, tunamkaribisha ili hicho kipaji kweli kiwe ajira kiwasaidie watu wengine.
Na kiongozi wa Seje ni nani?
Kiongozi wa Seje ni mimi pekee, mimi ndo CEO. Sio CEO tu kijina, ni CEO sababu nina malengo na hiyo mawazo, na nikawaita vijana wenzangu ambao pia walikuwa ndio walinikubali wakaacha makazi yao, na tunatembelea kazi ya muziki ili kesho iwe lebo kubwa, iwasaini vijana wengi ambao wana vipaji kutoka nchi mbalimbali, Burundi, Kongo na sehemu zingine zote.
Lakini uko peke yako sasa hivi mpaka sasa hivi kama msanii, au kuna vipaji vingine ambavyo tayari mmeshavichukua chukua bado vingali siri au mshavitoa?
Najutia kuwa peke yangu kwa sababu sijakamilisha malengo yangu. Natamani niwe na home studio, natamani niwe na radio, natamani niwe na vitu vingi ili niwasaini wasanii na wao kwenye environment ambayo iko poa. Asifike msanii ambaye anajikuta pia kutoa nyimbo tu inakuwa ni kitu kero kwake.
Okay.
Bora afike studio ipo, radio ipo, tu na ule unamtangaza msanii kwenye mazingira mazuri.
Okay.
Na walika watu wote tusapoti vipaji, tupende, tusamee na tusaidie wakati tuna hiyo moyo.
Okay. Na kitu gani ambacho unahisi kwamba unakosewa mpaka sasa hivi mpaka Seje ije na hizi idea ambazo wewe unatamani ziwepo?
Nakosea watu Watu wenye moyo, watu wapo, ila
Investments, yani watu wa kuwekeza.
kuwekeza kwanza, cha kwanza washabiki wanatakiwa kuelewa kwamba unapomsupport msanii, unapotoa hata dala yako moja kwenda iTunes kununua nyimbo, hapo unawekeza kwake, sababu kesho hicho kitu nitakiamplify kwa malengo ya watu wengine. Na watu ambao wana vitu tofauti kama hela wanatakiwa waweke kwenye vijana ambao wanajielewa, ili tupate endorsements ambazo zitakuwa ni kubwa zaidi. Najua hii sanaa yetu sio show tu inatufanya tupate hela, ila kukiwa endorsement tofauti tofauti, unajua kwamba tuwekeze kwa huyu kijana, tumpe ubalozi basi. Yeah.
Bana, shukrani sana na nikupe pongezi kwa ile ambalo unalifikiria sasa hivi, kwa sababu unapofikiria jambo ukiwa bado ngali kijana utakuja kuwa na miaka kadhaa baadaye unakuwa tayari ushalitengeneza vizuri na unakuja kuliachia. Kwa hiyo mimi nikupe pongezi zangu na baadaye Mwenyezi Mungu akujalie.
Aya, nashukuru sana. Ndoa no kumeza au kutema, impossible. Mateka waniteka agano na ndoto umezima. Umenitoka taka taka. Mke wangu mtarajiwa. Yo yo, the Sugar Boy, the Sukari Dume, a boy from Seje Music for Life and All Entertainment. Tembelea kurasa ya Platform Show, bana mtangazaji, pia Achillian All Platform Show. The Sugar Boy.
Okay, bana, nadhani umemsikia Achillian mwenyewe alivyotema madini na vitu vingine ambavyo amevizungumza vikubwa, na mimi nimependa kitu kimoja cha ambacho amekimalizia hapa. Kiukweli wewe kama mdau wa muziki fanya kile ambacho kinawezekana ili kuwekeza kwenye muziki, kwa sababu sasa hivi muziki ni biashara kubwa na ni business kubwa ambayo unaweza ukaifanya baadaye ukapata fedha au pesa ukawa tajiri au bilionea. Bana, mimi sina la ziada, ni kuache uendelee kufanya mambo mengine. Mimi ni Mfano mtangazaji, nyuma ya kamera unaye mwanangu Juma Cristiano. Tukutane katika vipindi vinavyofuata.